Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninayo taarifa nyingine kubwa kabisa ambayo inahusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, vigogo wake, lakini pia na serikali katika wilaya ile ya Hai pale mkoani Kilimanjaro. Nadhani utakuwa umewahi kusikia kuhusiana na taarifa ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Dr. Vincent Mashinji kushikiliwa na jeshi la polisi pale mkoani Kilimanjaro pamoja na vigogo wengine wa chama hicho cha kisiasa cha upinzani pale Kilimanjaro, wenyewe pia walishikilia. Sasa kama umeisikia hiyo, naomba uisikie na hii kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimezuiwa kufanya mikutano pamoja na ziara za viongozi wa chama hicho kitaifa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimezuiwa kufanya mkutano pamoja na ziara za viongozi wa chama hicho kitaifa wilaya ya Hai pale mkoani Kilimanjaro. Ile wilaya Hai ndo ambayo inamiliki jimbo la Hai linaloongozwa na mwenyekiti wa CHADEMA taifa anaitwa Freeman Mbowe ambaye yuko mahabusu Segerea pale mpaka anavyozungumza na wewe. Haya yamebainishwa kupitia barua iliyotumwa na katibu wa CHADEMA, iliyotumwa kwa katibu wa CHADEMA wilaya Hai ambayo imesainiwa na katibu tawala wa wilaya hiyo ya Hai anaitwa Saidi Omari, iliyoelekeza kusitisha kibali cha kufanya mikutano hiyo wilayani humo. Nimeagizwa na mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya Hai nikuandikie kukutaka kusitisha mkutano wa ziara ya viongozi wako kitaifa tarehe 29 2018 mwezi wa 12 na kuendelea, inasema barua hiyo. Ngoja kwanza tukusomee barua hii. Barua hii inaandikwa Tawala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ofisi ya Wilaya hiyo hiyo. Alafu huku inaenda kwa nani? Kwa katibu wa CHADEMA, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya Hai Kilimanjaro. Yahusu kusitisha mkutano na ziara za viongozi wa chama chenu kitaifa wilayani Hai. Yahusu kusitisha mkutano na ziara za viongozi wa chama chenu kitaifa wilayani Hai. Tafadhali husika na mada iliyotajwa hapo juu. Nimeagizwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Hai ni kuandikie kukutaka kusitisha mkutano na ziara za viongozi wako kitaifa mliokusudia kuanza tarehe 29 mwezi wa 12 2018 na kuendelea. Hivyo basi unaelekezwa kusitisha mkutano wa kisiasa wa viongozi wenu wa kitaifa mara moja wilayani Hai na kutakia utekelezaji mwema. Anaitwa Saidi Omari Izina, katibu tawala wilaya Hai. Nakala hii kwanza imepigwa muhuri hapo, alafu nakala inaenda mkuu wa wilaya Hai, alafu afisa usalama wilaya aone kwenye jalada, alafu kwa taarifa kamanda wa polisi Hai katika kwa taarifa na utekelezaji, alafu katibu wa mbunge Chama cha Demokrasia na Maendeleo unaelekezwa kusitisha utaratibu. Ngoja nirudie barua ise. Yahusu kusitisha mkutano na ziara za viongozi wa chama chenu kitaifa wilayani Hai. Tafadhali husika na mada iliyotajwa hapo juu. Nimeagizwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Hai nikuandikie kukutaka kusitisha mkutano na ziara za viongozi wako kitaifa mliokusudia kuanza tarehe 29 mwezi wa 12 2018 na kuendelea. Hivyo basi unaelekezwa kusitisha mkutano wa kisiasa na viongozi wenu wa kitaifa mara moja wilayani Hai na kutakia utekelezaji mwema. Katibu Omari anaitwa Saidi Omari Izina, katibu tawala wilaya Hai. Nakala inaenda kwa mkuu wa wilaya Hai aone jalada kwenye jalada, alafu afisa usalama wilaya ya Hai kwa taarifa, kamanda wa polisi wilaya kwa taarifa na utekelezaji, alafu katibu wa mbunge Chama cha Demokrasia na Maendeleo unaelekezwa kusitisha utaratibu. Chanaelewa vizuri. Hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia pia na tukaona tushare na wewe. Sasa ukumbuke kwamba baada ya zuio hilo, mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya juzi aliamuru kukamatwa kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Dr. Vincent Mashinji pamoja na viongozi wengine kwa makosa ya kufanya kusanyiko bila kibali. Hebu tujikumbushe taarifa hii inayohusu viongozi hawa wa CHADEMA kukamatwa, akiwemo Vincent Mashinji na vigogo wengine wa CHADEMA pale wilaya ya Hai. Ilikuwa hivi.
Ninayo taarifa ambayo naweza nikaita ni mbaya na nyingine ambayo inaendelea kusumbua vichwa vya wanachadema wengi, hasa viongozi na wanachama wa kawaida. Ni baada ya kuweko kwa Lindi wimbi kubwa kabisa la viongozi wao kuendelea kukamatwa na jeshi la polisi kulingana na makosa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwekwa wazi kabisa hadharani, lakini wengine wakiendelea kusota mahabusu, akiwemo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, na mbunge pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko, naye anaendelea kusota mahabusu mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa maana hiyo Krismasi na mwaka mpya vyote vinawahusu. Wakati unatafakari hilo la Mbowe na Matiko, fahamu kwamba jeshi la polisi wilayani Hai pale mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia pia katibu mkuu wa CHADEMA Taifa Dr. Vincent Mashinji na viongozi wengine watatu wa chama hicho mkoani humo kwa tuhuma za kufanya mkusanyiko usio halali. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Hai ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amesema viongozi hao wamekamatwa mchana wa hiyo jana. Ni kweli tumemkamata katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Mashinji, katibu wa CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Bazili Lema, mwenyekiti wa halmashauri ya Hai Elga Mchomvu na msaidizi wa mbunge wa Hai Freeman Mbowe Irene Lema kwa kufanya mkusanyiko usio halali. Mwenyekiti huyo wa kamati ya ulinzi na usalama, vile vile mkuu wa wilaya Hai Sabaya Lengai anafafanua hayo. Sabaya amesema viongozi hao wamekamatwa mchana wa jana wakifanya mkusanyiko eneo la Boma bila ya kuwa na kibali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Naomba nitoe wito kwa wanasiasa kuheshimu sheria na taratibu. Kama mnataka mkutano, kuna taratibu, hamwezi kuvamia na kufanya mikutano kiholela, anasema mkuu huyo wa wilaya. Sabaya anasema katika wilaya yake ya Hai kwa sasa hata ruhusu mikutano isiyo halali ambayo inalenga kuwapotosha wananchi kuhusu kazi nzuri inayofanywa na Rais John Magufuli. Waiache serikali ifanye kazi zake, kama wanataka siasa zao wasubiri kwenye kampeni. Hai tunataka maendeleo, anasema mkuu huyo wa wilaya. Baadhi ya wanachama wa CHADEMA wilayani Hai walikiri kukamatwa kwa viongozi hao majira ya mchana. Hata hivyo hawakuwa tayari kufafanua chanzo cha kukamatwa kwao. Mimi ninawaona wakipelekwa polisi, sijui kilichowakuta, alisema mmoja wa wakazi wa pale Boma Ng'ombe wilaya ya Hai. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo vya habari, na sisi Gilly Bonny Online TV kuipata, tukajaribu kuangalia sasa uthibitisho wa taarifa hii kwa kina na nini ambacho CHADEMA wanakizungumza juu ya kukamatwa kwa viongozi hao, ukizingatia Mbowe na Matiko wako mahabusu, lakini pia CHADEMA wana kesi nyingi mahakamani na bado wanaendelea kufanya kile ambacho kinadaiwa na viongozi wa serikali ni kukiuka sheria katika utekelezaji wa majukumu yao. Sasa katika pita pita za huku na kule kutafuta taarifa hii kwa kina zaidi, tukakutana na tweet ya John Heche ambaye ana tweet kwamba viongozi wa CHADEMA jimbo la Hai waliokamatwa na polisi kwa maelekezo ya DC wa Hai wakiwa kwenye kikao cha ndani. Tumevumilia ujinga huu kwa muda mrefu tukitegemea kwamba watapata busara na kuacha kutumia dola kukandamiza wapinzani wa CCM 2019 tutadai haki zetu zote za kisiasa. Anaandika John Heche, mbunge huyu wa Tarime vijijini kupitia CHADEMA, miongoni mwa wabunge tegemezi kabisa, kwamba viongozi wa CHADEMA jimbo la Hai walikamatwa na polisi kwa maelekezo ya DC wa Hai wakiwa kwenye kikao cha ndani. Tumevumilia ujinga huu kwa muda mrefu tukitegemea kwamba watapata busara na kuacha kutumia dola kukandamiza wapinzani wa CCM 2019 tutadai haki zetu zote za kisiasa. Huyo ni John Heche anaitweet hiyo. Lakini ukisogea mbele zaidi pia ameenda kutweet Twitter nyingine ambayo anasema kuongozwa na watu kama hawa ni hatari kwa nchi yetu. Huu ni ulevi wa madaraka wa kupindukia. DC anasitisha mikutano eti kwenye wilaya yake, hatoi sababu, hanukuu sheria yoyote, hajali gharama wala maandalizi ya vikao hivyo. 2019 mwaka wa kudai haki za kufanya siasa, Azimio la Zanzibar. Ukumbuke kwamba takriban viongozi wa vyama vya upinzani, vyama vile sita vya upinzani ikiwemo CHADEMA, ACT Wazalendo, cha Zitto Kabwe, NLD na vinginevyo, viliketi pale Zanzibar na kuja na maazimio kwamba 2019 bwana, hawaogopi kitu, ni mwendo wa kudai demokrasia. Sasa naona Heche hapa na kazi ya hiyo kwamba kuongozwa na watu kama hawa Ni hatari kwa nchi yetu. Huu ni ulevi wa madaraka wa kupindukia. DC anasitisha mikutano eti kwenye wilaya yake, hatoi sababu, hanukuu sheria yoyote, hajali gharama wala maandalizi ya vikao hivyo. 2019 mwaka wa kudai haki za kufanya siasa, Azimio la Zanzibar. Ndio barua ambayo bwana imeweza kusitisha mkutano huu wa viongozi, na nadhani kwa sababu ukiangalia vizuri barua imeandikwa tarehe 28 na hawa viongozi wa CHADEMA wenyewe walikuwa wanafanya mikusanyiko hii ama mikutano hiyo tarehe 29, kwa maana ya jana Jumamosi mchana. Kwa hiyo ndio maana wamekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa kwao kuna uwezekano mkubwa wamekiuka masharti ya barua ambayo tayari walikwisha wamepewa kwamba wasitishe hiyo ziara. Bwana, mambo ndivyo yalivyo, na hakuna namna ambayo watu tunaweza tukaishi bila kufuata sheria, au sio? Nini cha kuongezea hapo? Niambie wewe sasa kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.